Hii ni mara ya mwisho kwa Rais Joe Biden kuhutubia kongamano hilo kuu la kimataifa ambapo mamia ya viongozi wanakusanyika kila mwaka kwa mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa. Haya yanajiri katika wakati mgumu, anasema balozi wa Marekani katika shirika hilo la kimataifa.
We say this every year.
Tunasema hivi kila mwaka, lakini mkutano huu wa UNGA unafanyika katika wakati mgumu zaidi na wenye changamoto sana. Orodha ya migogoro ambayo inahitaji umakini na hatua inaonekana kuongezeka kila uchao.
Suala la kwanza kwenye orodha hiyo ni Gaza. Hapa msimamo wa Marekani hauwiani na wajumbe wengine kwenye baraza hilo ambalo wiki iliyopita lilipitisha kwa wingi wa kura azimio la kuitaka Israel ikomeshe hatua ya kukalia kwa mabavu eneo la Palestina ndani ya miezi 12 ijayo. Marekani ilikuwa miongoni mwa nchi 14 zilizopiga kura ya hapana ambazo Thomas Greenfield alisema ziliendana na msimamo wa Washington kuhusu hatua za upande mmoja ambazo zinadhoofisha matarajio ya suluhisho la serikali mbili. Wachambuzi wanatarajia Biden kujadili msaada wake kwa Israel na uungaji mkono wake kwa Ukraine katika hotuba ya mwaka huu. Wanaangazia migogoro hiyo miwili kama changamoto kuu anapomaliza urais wake.
With the Middle East,
Pamoja na Mashariki ya Kati, unawezaje kulifunikia hili na utumai kuwa mzozo hautakuwa mkubwa na kuwa vita vya kikanda? Na nadhani huo ndio ubashiri wa wengi kuhusu kile kitakachotokea.
Jambo moja liko wazi, kwa masikitiko, mzozo unapokaribia kufikia mwaka mmoja, karibu mateka 100 wanadhaniwa kuwa chini ya ulinzi wa Hamas. White House inasema kuwarejesha nyumbani ndicho kipaumbele kikuu na ni nguzo muhimu ya makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na kundi hilo la wanamgambo. Kisler anasema viongozi wengi watamkaribisha Biden kwa shangwe wakati wa hotuba yake kwa sababu wametumia muda wake kujenga upya miungano na kurejesha kanuni za kimataifa.
there is a lot of affection for him out.
Anapendwa huko nje katika mataifa mengi. Bila shaka kuna wachache ambao hawapo kwenye kundi hilo.
Biden atahutubia kongamano hilo mjini New York kesho siku ya Jumanne. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.